Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine ama bado. Basi leo tutaizungumza Uajemi, tutaizungumza leo Uajemi. Uajemi yani Iran. Tunajiuliza, tutaizungumza kwa kujiuliza, hivi nguvu zote hizi ilionayo leo Uajemi, mpaka Umarekani, Ufaransa, NATO, wote wanaiogopa Uajemi, wanaiogopa. Na kama ingekuwa hawaiogopi Uajemi, sasa hivi wangeshaipiga kwa ushirika wote. Lakini pamoja wao wana nguvu ala kuli hali, lakini bado hawajasubutu kuichezea Uajemi. Sasa tunajiuliza, na nguvu hizi zimebainika ndani ya miaka 40. Kabla ya hapo Uajemi yaani Iran ilikuwa ni nchi inaongoza duniani kwa madanguro, ilikuwa nchi inaongoza kwa makasino, ilikuwa nchi inaongoza kwa sehemu ya kuchezea makamari, ulevi na ukahaba. Ni hivyo, na shughuli zao zilikuwa ni hizo tu. Uajemi ilikuwa haina shughuli nyingine, ilikuwa ina viwanda vya pombe, tunaambiwa zaidi ya mia na kitu huko, kwenye idadi ya 100 na kitu viwanda vya pombe. Kwa hivyo Uajemi ilikuwa haina mbele wala nyuma. Lakini baada ya kuitia mkononi kiongozi Ayatollah Khomeini alipopata ile nchi ndani ya miaka 40, leo Irani imekuwa ni nchi yenye kuogopwa duniani. Na kama Irani ingekuwa haiogopwi, basi sasa hivi wa Marekani na Mayahudi wangekushafanya wanavyotaka, lakini mpaka sasa hawajafanya, na wanajiuliza mara 10 10, wanajiuliza mara 20 20 kwamba inakuwaje. Na kila siku Iran anaonesha nguvu zake, tena anaonesha kwa ustawa mzuri. Leo anatoa hivi, vinaonekana nguvu zake, Wamarekani wanaziona, Mayahudi wanaziona. Na hata pale aliposema kwamba leo naipiga Uyahudi, kaipiga Uyahudi katika sehemu alizotaka yeye, alizozichagua yeye, na pakawa hakuna lingine lolote la kutokea. Na mpaka hivi sasa hivi Uyahudi walipofanya kibri, wakasema wanarudisha. Mpaka sasa hivi kiongozi Ali Khamenei anasema kwamba ile adhima yetu ya kulipa kisasi bado iko pale pale. Kwa hivyo sasa hivi Wayahudi wanakaa wakilia tu ndani, hawajajua kwamba ile kipimo cha ile adabu watakaotiwa kitakuwa kipimo gani. Sasa tunajiuliza imekuwaje ndani ya 40 Marekani nguvu alionayo hii ni maandalizi ya zaidi miaka 100 au 200. Ufaransa hali kadhalika, Uingereza hali kadhalika, lakini maendeleo walionayo wa Iran ni ndani ya miaka 40. Wamekuwa na wao katika watu wenye waliokuwa top kijeshi, kiulinzi, kivita, kuanzia baharini mpaka nchi kavu, mpaka mawinguni. Iran ina silaha za kutosha na ina nguvu za kutosha. Sasa tunajiuliza, na ndio hapa tunataka watu wafahamu hii nguvu wameipata wapi? Nguvu hii kwa Iran imepatikana wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghadir Khumm aliomba dua. Mtume aliomba dua. Tazungumza mambo mawili. La kwanza, Mtume aliomba dua akasema hivi: Mwenyezi Mungu, mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali. Mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali. Yaani kumtia nguvu Ali ni moja, ni swala la uchache, lakini urefu wake ni kutia nguvu watu wa Ahli Baiti. Mtie nguvu kwa maana nyingine, sio Ali peke yake, hapana. Allah mtie nguvu. Hayo hii kauli ya Mtume na dua hii kaomba Mtume Ghadir Khumm, hija ya mwisho, na masahaba walitikia amina. Mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali, basi Mwenyezi Mungu mtie nguvu. Sio hivyo tu, lakini mpige vita, mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Masahaba wakaitikia Ali amina. Kwa hivyo tangu wakati ule wale waliomtia nguvu Ali, basi na wao wakaitia nguvu na Ahlulbaiti, wao wana haki ya kutoa nguvu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wakati ule wa nyuma, miaka 40 kwenda nyuma huko, haikuwepo nguvu. Watu walikuwa Irani, Uajemi hawana fikra. Fikra ilikuwa ndogo ya kumtia nguvu Ali, fikra ilikuwa ndogo ya kutadhamisha Ahlulbaiti. Kwa hivyo walibakia hapo hapo, lakini alivyokuja Imam Khomeini na akakamata hatamu za uongozi na akawaambia Waajemi kwamba kuanzia sasa hivi ni tunataka ukombozi wa dunia nzima, tuna dhamana ya kuikomboa dunia nzima. Hii ndio kauli alitoa Imam Khomeini, kwa sababu kauli hii ndio inakwenda sambamba na dua ya Mtume na ndio inakwenda sambamba na maamrisho ya Mtume kwamba tunatakiwa kufuata kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo kuanzia wakati ule mpaka hivi sasa ni miaka 40, kwa sababu wametiwa nguvu na Allah ndani ya miaka 40 washawapita watu ambao walitangulia kuwa na nguvu miaka sentari na sentari nyuma. Kwa hivyo watu wasiojua kwa nini Iran imepata nguvu hizi watambue wamepata nguvu hizi Waajemi kwa sababu wamekubali lile toleo lililotoka kwa Mtume likasema kwamba mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali, yani atakayemtia nguvu Ahlulbaiti, na mpige vita. Kwa hivyo leo tunaona ndani ya ulimwengu huu wale wanaoipinga Iran, kwa maana wanapinga kwamba watu wanaopinga nchi, wanaipinga nchi wa Ajemi ambao wao wanafuata kauli ya Mtume na wameshikamana sawa sawa. Kwa hivyo leo tunaona wazi wazi, tumefahamiana, tunaona wazi wazi namna gani Waajemi namna walivyoikamata dunia, na ndio alivyosema Allah, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah anasema kama mtainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atakunusuruni. Kwa hivyo wa Iran hivi sasa wananusuru dini ya Allah, wanaondosha batili, wanajitolea kwa mali zao na nafsi zao. Siku moja ilishuka aya mbele ya maswahaba. Aya inasemaje? Mafhumu. Aya inasema ikiwa nyie Waarabu, haikutaja Waarabu lakini tafsiri yake kwa upana ni hivi: ikiwa nyinyi ashabu nabii mutakataa, mtaacha kuinusuru dini kwa mali zenu na nguvu zenu na nafsi zenu, mukaacha kuinusuru dini, basi Allah anasema ataleta watu wengine ambao wako tofauti na nyinyi. Ataleta watu wengine ambao wako tofauti na nyinyi masahaba, nyie Waarabu, lakini hao hawatakuwa Waarabu. Nyinyi mna sifa hizi na hii, hao hawatakuwa hivyo. Anasema Allah atawaleta hao na hao watainusuru dini na watafanya vizuri ama kama mlivyofanya nyinyi au zaidi kuliko nyinyi. Waarabu, maswahaba wanaambiwa hivyo na Mtume, na hiyo ni aya. Ikiwa mtaacha kuinusuru dini kwa mali zenu na nafsi zenu, basi Allah ataleta watu wengine ambao walikuwa tofauti na nyinyi na watainusuru dini. Leo Wapalestina wangekuwa wameshamalizwa, lakini nguvu ile iliyotoka kwa ya ushujaa kwa Waajemi kwamba tuko pamoja kuondosha dhulma, na hawa ijapokuwa si kabila lao, Waajemi kabila lao ni Waajemi, wao ni Waajemi, lakini Wapalestina ni Waarabu. Wapalestina ni Waarabu, Waarabu wenzao wamewacha mkono, Wayemen ni Waarabu, lakini kwa sababu mfumo unaotakiwa katika Uislamu ni mfumo wa kuondosha dhulma, ni mfumo wa kusaidiwa wanaodhulumiwa. Kwa hivyo wao wameshika vile vile, wameshika vile vile, na leo ndio tunaona Allah amewapandisha juu, na hata wale anaowasaidia kutokana na nguvu wanaopata kwa Waajemi, na wao sasa wanakuwa wanaume wanapambana na Waarabu. Ndiyo yale wao wamekataa, mali wanazo, nafsi wanazo, tena mali wanazo nyingi, lakini wameacha kuzitumia mali zao hizo, wakaacha kutumia nafsi zao walizonazo katika kuinusuru dini, katika kuwanusuru wanaodhulumiwa. Allah ameleta watu wake. Kwa hivyo usipate tabu.
Sababu kubwa ya Waajemi kupata nguvu hizi, wametii maneno ya Allah, wametii maneno ya Mtume, na Allah maneno yake hayabadiliki. Ikiwa nyinyi mtaacha kutumia mali zenu na nafsi yenu kwa ajili ya kusimamisha haki ndani ya dunia, kwa ajili ya kuondosha batili ndani ya dunia, kwa ajili ya kumfanya Allah atambulike ndani ya dunia, kwa ajili ya kufanya mtume atambulike ndani ya dunia, kwa ajili ya kufanya watu wa nyumba ya mtume wajue, mtaacha nyewe Waarabu, basi Allah ataleta watu wengine. Sasa watu wengine waliokuja ni hawa ndugu zetu Waajemi. Allah amewachagua Waajemi kwamba wawe ni watu ambao sasa hivi wataipigania haki, watawanusuru na kuwasaidia wanaodhulumiwa. Kwa hivyo nguvu hii imekuja si kwa sababu nyingine, ndani ya miaka 40 tayari Allah ameshawafikisha mahali pakubwa, na ndiyo anasema watu wote, hakuna sasa anayethubutu kuwadhulumu Waajemi, hakuna sasa anayethubutu kutoa amri. Barikadi alianza kutisha, nitaipiga, nitafanya nini, nitafanya nini, Iran nitaipiga, au ikubaliane na maneno yangu. Jawabu iliyotoka kwa Ali Khamenei anasema jaribu, we jaribu tu halafu utaona. Na tuna uwezo wa kupiga vikundi vyako vya kijeshi vyote, makao yako ya kijeshi yote hayo uliyoweka duniani, tuna uwezo. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Leo wa Iran tayari wameshakaa pale panapotakiwa, pale aliposema Mwenyezi Mungu nitawapa nguvu na hamutoonewa, na nyinyi katika dunia hii ndio mtakuwa mabwana. Tayari wa Palestina wa Iran tayari sasa hivi wameshakuwa mabwana, hawachukui amri kutoka kokote. Wanachofanya wanafanya kile walichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema kwamba watu wasitafute sababu ya kujua kwamba kwa nini Iran, kwa nini Waajemi wamepata nguvu za namna hii. Ni kwa sababu wamepata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, wamepata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hakuna mahali duniani ambapo watu wanaitambua nyumba ya Mtume, watu wanatambua kitabu na nyumba ya Mtume ya kuzidi kwa Waajemi. Waajemi wanaongoza duniani. Kama wanaongoza wao kwa kutambua kufuata kitabu cha Allah, na kama wanaongoza kufuata kuisaidia, kuitangaza nyumba ya Bwana Mtume, basi wao ndio hao wanaotakiwa kuwa juu. Kwa hivyo kundi lao la Waajemi limepata baraka hii kwa sababu ya kutii maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kuna watu leo tukitizama Waajemi kila mwaka wanaandamana kwa mabilioni, wanasikitika kuna namna gani wajukuu wa Mtume, watu ambao Mtume mwenyewe kasema hawa ndio waliochaguliwa na Allah kuiongoza dini hii, hawa ndio watakaoshika mamlaka katika nini, katika Uislamu na kuongoza dunia. Lakini watu wale wote wameuliwa. Ali kauliwa, nani Hassan kauliwa, Hussein kauliwa, na kuna watu wanasema kuuliwa kwa watu hao wale waliowaua kama kwamba vile wanasema waliowaua hawa wajukuu wa Mtume, basi hawa ni kama vile walikuwa wanatafuta juhudi za ipatikane amani. Yani wanasema hivyo, na wanaosema hivyo ni watu waliomo ndani ya Uislamu. Lakini wa Yemen, wa Iran kila mwaka wanaandamana, wanapata uchungu na kwamba hawajasahau wala hawatasahau kifo cha Hassan, kifo cha Hussein na matatizo aliyopata Fatuma na kifo cha Sayyidina Ali. Hawasahau mpaka ileo kile ikifika mwaka unaona kama lile jambo ndio limefanyikana leo. Kwa hivyo mtie nguvu, anasema Mtume, anasema mtie nguvu ambaye atamtia nguvu Ali, na mpige vita ambaye atampiga vita Ali. Yaani kumpiga vita Ali maana yake ni kuipiga vita watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo hivi haya maneno ndiyo yaliyosema Ghadir Khumm, haya yamesema namna hiyo, na hivi sasa ndio tunasema kwamba na Wamarekani na Mayahudi, Wamarekani na Mayahudi Muda si mchache tulisema kwamba wao walikuwa wanazoea kuua watu tu, kuua watu, wao wakakaa kwenye salama, lakini tumeshaona Wayahudi nao sasa wanakufa. Sasa bado Marekani wao bado hawajaonja joto la kupigwa ndani ya nchi yao, bado hawajaonja. Mayahudi walifikiria hilo halitotokea. Hawakufikiri Mayahudi ndani ya dunia hii kwamba atatokea mtu wa kuwapiga ndani ya Tel Aviv, hawakufikiria. Lakini mashallah wameshapigwa, na hivi sasa wanalala ndani ya mahandaki, ndani ya mashimo. Sasa na Marekani sijui watalala wapi, manake sifikiri kwamba na wao wameshatengeneza mashimo, lakini kwa kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki, tunatarajia na wao sasa wamo katika kuchimba mashimo, na wao wamo sasa katika kungojea iyo balaa waliokuwa wakiwapelekea watu. Sasa muda umefika, itawakuta wao. Kwa hivyo tunasema tu kwamba tuelewe kwamba yoyote atakayemfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa dhati, basi atayabadilisha Mwenyezi Mungu maisha yake. Badili ya kuwa dhaifu atamtia nguvu, atakuwa na nguvu. Badili ya kuwa mnyonge atakuwa na kuwa. Hivi ndio anavyofanya Mwenyezi Mungu, na ndio maana akasema entansurullaha yansurukum, kwanza mnusuru dini, alafu Allah atakunusuru nyinyi na atakufanyeni mtakuwa makhalifa. Leo tayari Waajemi wameshakuwa makhalifa wa dunia hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.